Ana mkataba na Simba mpaka mwisho wa msimu. Juuko Murshid wakati timu imeenda kucheza, kama sikosei, kwa Ndaziwa, alisema anaumwa, ni kweli aliumia, akabaki Dar es Salaam akijiuguza majeraha. Timu ilirudi Dar es Salaam, Juuko akawa ameshatoroka, ameenda Uganda, hakuwepo kwenye kambi ya Simba. Tulirudi hapa tunajiandaa kucheza mechi za mwisho, ametoroka. Hakumwaga kocha, hakumwaga meneja, hakuaga uongozi. Lakini wakati akidai ameumia hawezi kufanya mazoezi, tukasikia yuko Abu Dhabi na timu ya taifa ya Uganda anafanya mazoezi kule. Tukamwandikia barua ajieleze ni kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kuondoka kituo chake cha kazi bila ruhusa ya mwajiri, hata kuongea na kocha, hata kuongea na meneja. Hiyo barua kuijibu mpaka leo. Juzi tena tumemwandikia wakati timu inakuja hapa, timu inaanza kambi, tumemwandikia aripoti kituo chake cha kazi kabla ya tarehe 15. Tumemtumia ile barua, hajaweza kuripoti. Juuko anafikiri kwamba anaweza akalazimisha kuhama. Hawezi kulazimisha kuhama. Na kwa sababu alitoroka kazini, ni kweli mshahara wa mwezi wa 5 hatukumlipa na mshahara wa mwezi wa 6 hatukumlipa. Tutamlipaje mtu ambaye hayuko kazini? Tumemuita aje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumza shauri lake, tumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, alitoe majibu yake ni kwa nini alitoroka kambini bila ruhusa. Sasa hajafika tarehe 15. Sasa hatua ambazo tutachukua, ina maana tutachukua hatua wanasema ya upande mmoja. Tutachukua hatua ya upande mmoja kwa sababu hataki kufika kituo chake cha kazi na huku akiwa na mkataba. Kwa hiyo kanuni za FIFA zinatulinda, sheria zote zinatulinda. Na usipokuwa ukiwa na mkataba hata ufanyeje huwezi kuondoka. Kama na timu amepata, aje hiyo timu ije izungumze na Simba, ndio atatoa mkataba. Lakini kama anazunguka zunguka tu, basi atakula adhabu, hataenda kokote mpaka mkataba utakapoisha Disemba, atajua atakwenda wapi. Simba iliyokuwa inavumilia wachezaji wa utovu wa nidhamu sio Simba hii. Na hata usajili wetu mmeona umelenga pia kuachana na wachezaji ambao wana matatizo ya nidhamu makubwa, tena a professional player, foreign player. Unajua mchezaji wa nje ukimzungumzia kumsajili ni gharama kubwa sana. Bora basi hata mchezaji loko anakusumbua sumbua, anajua ni mchezaji mzuri loko, lakini mchezaji wa nje kuacha hela ya usajili tu, we pay them in dollars, both signing on fees na mshahara, tunawalipia work permit, tunawalipia residence permit, tunawalipia hela TFF. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuacha usajili kuna karibu milioni 10 nyingine kwa mchezaji inaongezeka. Na tunawatafutia nyumba, wakati mwingine na usafiri juu, kwa sababu hapa sio kwao, kwa hiyo lazima tutafutie nyumba. Kwa mchezaji mmoja kuacha gharama ya usajili tu anaweza kukugharimu kila mchezaji zaidi ya milioni karibu 20. Sasa mchezaji anakuja hapa hana nidhamu. Sasa we don't know kama wachezaji wa kutafuta nje ya nchi wako wengi tu wazuri. Tutafuta wengi wazuri nje ya nchi wenye nidhamu. Kwa ndio maana kuna wachezaji mmeshangaa hapa mnapiga kelele kila siku, wengine sio wanapigia simu na wafanyia kampeni fulani fulani huko, sio kafanyaje, sijui kawika huko, wacha wiki kwa nia jogoo. Nidhamu first. Kwa hiyo Juuko ndio hali halisi hiyo. Na hii Juuko sio mara ya kwanza kuingia kwenye matatizo ya nidhamu, ni mara nyingi ameingia kwenye matatizo ya nidhamu. Lakini sasa hivi anavyokuelekea, Simba ina uongozi imara, uongozi unajua sheria, mjibu na kanuni za FIFA. Kwa hiyo atarukaruka tu, mwisho atabidi apige. Ameshaanza kunitext text message kila siku. Naambia sawa, nitakujibu. NJOO KWANZA DAR es Salaam.